Sababu hiyo mechi ya tarehe 25 ambayo itakuwa ni Jumapili, timu ya Yanga itabweka, itapigwa mno. Niliona goli mbili, lakini Mungu nikamwambia basi Mungu, naomba wasipigwe hata tatu au nne. Kwa hiyo nimemwomba Mungu timu ya Yanga ipige magoli manne, ifungwe na timu ya Simba. Na ninaamini kama Mzee Mpili ndo alisababisha timu ya Yanga ikashinda pale tarehe 3, basi Kigoma watashinda. Lakini kama ndiye Mungu wangu ninayemtumikia, timu ya Yanga ilishinda tarehe 3 ikamfunga Simba kwa maombi yangu na unabii wangu, Kigoma wanapigwa kama mbwa koko. Na niwaombe viongozi wa timu ya Simba, hawana sababu ya kutangaza motisha ili wachezaji wenu wasicheze kwa ajili ya motisha. Watacheza kama wachezaji, kama waajiri wa timu ya Simba, na watafunga magoli ya kutosha. Wana Simba, anzeni kushangilia. Wana Simba, anzeni kushangilia. Yaani wana Simba tembeeni, wana Simba tembeeni kifua mbele mbele, kwa sababu tarehe 25 ya mwezi wa 7 pale Kigoma Yanga anapigwa kipigo cha mbwa koko na atabweka, sauti itaisha, atakoroma. Nimesema, nikisema nimeshasema. Mimi ni nabii, huwaga yasirudi tena. Naona tena kama Mzee Mpili ndo alisababisha timu ya Yanga kuifunga Simba tarehe 3, Kigoma watashinda. Lakini kama ni Mungu ninayemwabudu aliyesababisha, aliyesikia maombi yangu akajibu, timu ya Yanga wakaifunga Simba tarehe 3 ya mwezi wa 7, basi Kigoma Yanga wanapigwa. Wala sitaji sadaka, sihitaji hata sadaka zenu kabisa, sihitaji hata sadaka zenu, ila hili ambalo nimelizungumza ni la kweli, la uhakika. Siku yani kwa hivi, unaona, yani kama kucheza, kama ni kucheza, wana Simba waanze kucheza tu, kuyarudi. Alafu ule wimbo wa mtumishi wa Mungu aliimba kwamba Simba wa Yuda anaunguruma, Simba wa Yuda anaunguruma, Simba. Sasa Simba wa Yuda ila nguvu yake inaenda kuwemo ndani ya timu ya Simba ya mpira. Wala mpira sio dhambi. Mnaosema kwamba mpira ni dhambi, mna matatizo ya kiakili. Mpira sio dhambi. Mpira ni kazi, mpira ni biashara, watu wameajiriwa pale, hakuna dhambi. Unapoutumia kwa mambo mengine ndipo inakuwa ni dhambi. Kwa hiyo niseme kwamba timu ya Simba inakwenda kubweka, inakwenda kumpiga makofi Yanga. Yaani Yanga atalia vilio vyote, atakuwa kama zezeta. Mashabiki wa Yanga niwasaidie tu, mapema nendeni muanze kujiandaa. Kama unataka kujinyonga, jinyonge mapema, mbinguni hakuendi. Nakwambia kweli, nawasaidia ili siku ya mechi muwe na akili timamu kwamba nabii alisema, na nabii akisema ameshasema. Sawa, nabii akisema ameshasema. Kwa timu ya Simba itashinda magoli mawili ambayo mimi nimeona, lakini namuomba Mungu ya magoli manne. Sawa jamani? Kwa hiyo watu wa Simba, Haji Manara, huna sababu ya kuweka viapo vingi. Ikifungwa mimi hakuna anayefungwa. Simba haifungwi. Mheshimiwa Mo Dewji, huna sababu ya kutoa nini? Huna sababu ya kutoa nini? Motisha. Hauna sababu kabisa. Tayari Roho wa Bwana atakuwepo ndani ya kila mchezaji ili kusimamia unabii huu na kuutimiza. Sema amina. Timu ya Simba itaunguruma. Kwa hiyo Kigoma mwanangu, Yanga kama kumsukuma mlevi. Yanga anapigwa na hataria mno. Wana Yanga, naomba tu Tafuteni njia, msende uwanjani. Ukienda uwanjani aibu ya kwenu. Ba msende uwanjani mbaki na issue huku. Hii ya pembeni huko. Kwamba yeye bwana tulishinda ile bwana. Mkiata utoto utoto hamrudi. Mimi nimeshamaliza. Na baki tabia mshatabiri.